Zanzibar would be city. Tumeangalia sheria inaturuhusu, tuna kila kitu ndani ya sheria, lazima tuwe city. Nimeshakubali, shamba waziri tangaza.
Dr. Shein ameeleza kuwa mji wa Zanzibar hivi sasa una wakazi wengi sana. Hiyo ni kutokana na kuongezeka kwa mahitaji, hali inayosababisha kuwepo kwa ongezeko kubwa la taka. Hivyo Rais Dr. Shein ameeleza umuhimu wa ofisi hiyo kuweka mikakati maalum ya kuhakikisha mji wa Zanzibar unakuwa safi na kuvutia ili kuurejesha katika haiba yake asili. Aidha, Rais Dr. Shein ametumia fursa hiyo kuupongeza uongozi wa ofisi hiyo.
Nikupongezeni sana, nimeridhika kwa kazi mlioifanya, nimeridhika sana kwa document mlioandaa. Kazi nzuri kuliko miaka mingi ilikuwa tunafanya. Jitihada hizi zimenitia moyo sana. Endeleeni hivyo, jitahidini sana, kazi mnafanya vizuri sana. Ofisi ina mambo mengi, yote tunafanya vizuri.
Sambamba na hayo, Rais Dr. Shein ameeleza kufurahishwa kwake na juhudi zilizochukuliwa na wizara husika zilizopewa kazi za kupeleka huduma za jamii katika kijiji cha Mgonjoni, huku akieleza hatua zitakazochukuliwa katika kurekebisha barabara ya kuelekea kijijini huko baada ya mvua kuleta athari. Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Mapinduzi Dr. Abdulhamid Yahya Mzee ameipongeza wizara hiyo kwa kuwasilisha vyema mpango kazi wake, huku akisisitiza haja ya utekelezaji katika swala zima la ugatuzi katika sekta zake zilizogatuliwa ikiwemo sekta ya afya, elimu na kilimo.
Ni utekelezaji halisi unafanyika kule, na kuna sekta tatu ambazo zimeshagatuliwa. Sasa hizi lazima zielezwe kisekta sasa hivi, tusikusanye ile kilimo, afya, nani, alafu sababu zinahitaji sasa, kuna ndo utekelezaji wenyewe uko kule.
Mapema waziri wa wizara hiyo Haji Omar Kheri akiwasilisha mukhtasari wa mpango kazi huo ameeleza kuwa serikali za mikoa zimeendelea kudhibiti na kuitafutia ufumbuzi migogoro ya ardhi iliyopo.
Mheshimiwa Rais, natumia fursa hii pia kukushukuru na kukupongeza kwa jitihada mbalimbali unazochukua katika kusimamia vyema utekelezaji wa majukumu ya kuiongoza nchi. Jitihada zako zimeinua maendeleo ya kiuchumi, kisiasa na kijamii ambazo zimeleta mabadiliko makubwa katika maisha ya wananchi wa Zanzibar. Mheshimiwa Rais, kwa mwaka wa fedha 2018/19, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ kusimamia changamoto za uhalifu ili kuweka usalama wa raia na mali zao, kuchukua hatua za kusuluhisha migogoro ya ardhi na kutojiingiza katika migogoro hiyo, kusimamia vyema changamoto za udhalilishaji wa kijinsia pamoja na kushirikiana na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kuongeza kiwango cha uandikishaji wa wanafunzi katika skuli za msingi.
Pamoja na hayo, Waziri Kheri amesema kuwa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalumu za SMZ imeendelea kuchukua hatua mbalimbali za kupambana na vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa wanawake na watoto. Katika kuimarisha ukusanyaji wa mapato katika serikali za mitaa, amesema kuwa ofisi kwa kutumia wataalamu wa ndani imesimamia kwa kuhakikisha kila manispaa, baraza la mji na halmashauri zinakusanya mapato kutoka vyanzo vyake vya mapato katika mfumo wa kielektroniki. Sambamba na hayo, ameeleza kuwa ofisi imeendelea kuzifanyia matengenezo makubwa barabara za ndani katika kiwango cha lami. Barabara zenye urefu wa kilomita 2.98 zimefanyiwa matengenezo kwa kiwango cha lami. Nao washauri wa rais kwa upande wao wamepongeza utekelezaji wa mpango kazi huo na kusisitiza haja kwa ofisi hiyo kupitia mabaraza yake ya manispaa kuendelea kusimamia vyema masuala ya usafi hasa katika mji wa Zanzibar.
Mheshimiwa, eneo linatumiwa halafu anakuja na barabarani kabisa. Kuna congestion kubwa ambayo ni karaha, na as a result uchafu wote tunauona unatokana na matumizi mabaya ya sehemu ile.